Wagwan wadau, this is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita trime nami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
Wagwan wadau.
Wagwan. Pam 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 pam.
Wagwan.
Feel fit tu niko hapa na nyinyi.
Yes. Lazima ufeel fit uko na sisi. Si ni blessings bro.
Wase wengi utamani kukaa na mimi wapatangi chance. Wewe unapatanga. Sema asanti.
Asante.
Ushukuru Mungu alikupatia hii grace ya kuwa na mimi hapa sahi.
Uko na rafiki yako mwingine mwenye ashai kwa mkonda akanona. Niambie mmoja. Ah.
Lakini sasa hiyo nini?
Achana wewe. Achana wewe. But ile swali ya mapua, kuna picha niliona. Kitambo jamaa alikuwa na mapua. Kuna hii face meat alipata recently. Yaani nyama ya uso.
Kuna lili?
Kuna hii face meat tumepata juzi juzi, hii imefanya mapua yako ikafit vizuri kwa sura, but hiyo jibu ni ulikuwa umeshinda Monty kitambo, but so pia unaweza mshinda.
Kitambo uko umenitoa ni vetu linaona. Nikiweza nona.
Take it as a challenge. Sawa.
Wanga vile pia unaweza mshinda. Work towards your goals.
Nataka competition, sawa. Next time nataka nibaye mtu baiskeli.
Push, push. Push.
But wamesema ficha ukikulacho, kuna mtu anakuona mjinga mahali. Naweza elezea.
Na nani amesema kwanza? Mwenye amesema inamaanisha Kenya anakula.
Yeah. Hapana.
Ndio feel kitu unakula ni serious mpaka uanze kutoa advice.
Ile kitu yenyewe unadhaningi wako ni wako peke yako, kumbe kuna jamaa pia anaonjanga, anaingiza kidole tena alafu anakurudishia.
Alafu kuna kwa na ile kitu fulani mbaya, wewe ndio unakula poko wa mtaa. So unapata alafu wewe hujui, unaona?
Poko mtaa si ananuka, lakini huwezi kuwa poko mtaa bila harufu.
Kuna experience.
Sasa ni kuna ile part yenye wewe hujui, yeye ndio poko wa mtaa, unaona? But wasio mtaa wanajua.
Okay, wewe unafeel tu ananuka tu but sipo kwa mtaa.
So wanakuona vile unakuja hapo unajitumatuma kwa sababu bro.
Hadi ukitaka kujua ni poko mtaa, mpaka ule kijana mchafu kwa mtaa kutakangi.
But hiyo kitu umesema ya kuficha. Kuna jamaa fulani manzee nishaimhurumia dead.
Mimi naweza kushow nikiona wewe ndio unafinya kitu yenye hii ni ya huku mtaani hata bata hazitaki. Nikikuona unaweka effort Monty, mimi nakuita kando.
Unaniambia tu mapema.
Wewe kenye utasema after hapo ukitaka kwenda kusema mimi sikutakii, oh, unaninyima senya, hiyo ni senya.
Shauri yako.
Sawa.
Lakini kuna bicha yangu najua yeye anatakanga tu kuwa counted. Kwanza ukishamwambia ni malaya wa mtaa anataka.
Pia mimi nikuwe counted kwa
Ushamtrigger as in type yangu.
Ana feel ni gangster kukua, yeye pia alikuwa hapo hivyo na yeye.
Ni ile yenyewe usinitishie bana, acha hata mimi nichaguliwe katika mlango huu.
Si hivyo.
Uchaguliwe kweli.
Mimi ndakwambia
Nataka nihesabike katika miongoni mwao.
ndugu yangu hapo unaingia ni kisima. Men at work. Hold it, hold it.
Men were at work.
Yeah, over here.
Hii ni ile site washamaliza kutumia, so saizi usipite kitu inaweza kuangukia ikugonge bwana.
Kuna kuanga na kwari hapo mahali.
Unaweza umia vibaya sana.
Hold it bro.
But then Dan, ushai notice hizi Greek statues zinakuwaga na small penises?
Kilia. Mimi unajua nimeacha tu vitu nilikuwa nafanya
Ushai notice?
Sijai notice.
kuja kukaa hapa na watoto wajinga.
Wewe ushai notice? Kama ushai nisahau, usishai.
Check. Check.
Si kitu mbaya.
So, but wewe uli notice pia.
Mimi ni notice. Mimi nishai notice.
So
Sasa
Oh, pia ushai notice?
Z.
Ah, ulikubali. Ulisema
ulikubali, ulisema
Z Z Z.
hadi umeniuliza pia wewe ushai.
Z Z Z.
Tuko na wewe.
Nauliza.
Mimi nishai notice.
Juu ati ushai notice pia.
Mimi nilikuwa nataka kujua kama apart from penis kuna kitu kingine ushai notice different. As in isikuwe ni penis pekee.
Kuhusu hizo Greek statues, Most zinakuwaga white in color.
Kuna nini ingine factor?
As in kuna vitu mingi tu.
The penis inakuanga white.
But penis ina stand out.
Si ni statue yote tu ni white.
So hadi penis ni white.
Sasa actually kuna reason hizo statues zinakuwaga na small penises.
What?
Na reason ni
Nani sasa alienda kutoa hii reason? Unani alifeel anafaa tupatie reason?
So after ulipata hii fact yenye unatusomea ndio ulijua ni ndogo ama umekuwa ukicheki tu?
Ama
Mi naye nimekuwa nikinotice.
Si baya kunotice.
Si mbaya.
Yaani unaweza
Observation tu.
Hakuna msema ni mbaya.
angalia statue alafu place ya kwanza unaangalia ni dick yake.
Literally iko uchi, si place ya kwanza. Si iko uchi, hauta notice.
Sidhani, nadhani hiyo ndo place ya kwanza uliangalia.
Ah, usidhani. Usidhani. Usinijudge sana, please. Don't judge harshly. So actually reason ancient Greek statues walikuwa zinakuwa preferred kuwa na small penises, ni preference actually.
Si ati in real life ilikuwa hivyo.
Si in real life ati wako hivyo. Ni kwa sababu the Greeks walikuwa wanaona kama ni a sign of modesty and self-control. So
Aje sasa.
as in sitaki kuwashainia.
Na amesema unatushainia. Wewe unajuaje unatushainia?
Unaweza feel sinaona hata niweke tu average tu.
Unaona nini? Wewe ni sanamu. Simamisha hiyo kitu bwana. Sanamu yake tu na kitu yake.
Sasa utushainie tu na sisi, unajua unafaa tufanye
Ndio ikuwe statue inamaanisha at least inafaa iportray huo msee, at least tunafaa kumuona.
Manze mimi
Kama Kipchoge unaona ile kitu walitengeneza huko Eldoret ni matako, unaona?
face
So tunataka kitu inakaa Kipchoge, as in ukiona unaona Kipchoge, si eti kama inafuranga akikimbia pia mnaeka tu ime. Usifiche kitu.
hii bado ni about statue ama kuna kitu nakwambia Kipchoge?
Hapana. Sina mambo. Ah, sina mambo.
Mimi nauliza tu.
Ah, si ndio nimejibu.
anakurudisha unatoka. Ai. Hata mimi wakiunda yangu weke, lakini ka size sitaki.
Unajua Christmas ndio hii imefika, nafaa kuanza kutafuta attire, outfit.
Christmas attire.
Yeah.
Christmas ukishafika 23 unaachana mambo ya Christmas.
Hiyo ni ya birthdays tu. Christmas bwana, unajua Christmas ni nini?
Birthdays unaacha 23.
Birthdays. Tuseme hadi 30 mwisho.
30.
Ukishaingia third floor, pia isifike ati siku ya birthday pia unatupigia mapicha, turning plus one, another year around the sun. Acha ujinga.
Kuna hawa speech wanasemanga kitu ili happen hiyo mwaka yote, wanaanzanga kuexplain. My mom, has been there all through this year. My friend Trevor has been the pillar to everything that I've been doing.
Acha ufala.
My cousin Tracy has been the one and only who has been checking up on me. Unaweka tu yote hapo, alafu unaweka
My neighbor.
Anakaga hadi anataka hadi msanii amekuwa akimsumbua hii mwaka.
hadi pet yake inaitwa hapo chini.
Hadi ngoma nimekuwa nikisikia imenimotivate. Manze, yani big up. Your song Donjo Maber. Really
Achanga ndizo marumas. Tan, tan. Big up man, support.
you made my nights when I was lonely.
Mi niko na boy wangu anaekaga countdown, but mi nilishamzoea. Nilikuwa nadhani hiyo story ni story tu, ati unasikia mtu anakupigia story. Kuna boy wangu anaekaga countdown sana nakuaga naye sasa.
Yake ni ya how long?
Na ni anaekaga kama 3 months hivi anaanza kutease.
3 months.
Anaanza kutease.
Na ni mwanaume?
Ni wa March. So Jan, mnajua tu Jan.
Cheki, ni mwanaume?
Mkubwa tu bwana, kaa wewe hivi tu.
Chill bro.
Jamaa mbigi, ni jamaa unajua. Ni jamaa unajua.
Cheki, ako na mdem.
Ashako na huyu mdem akamwacha akakuja akaniambia, man, unajua mi Frank, mi nikipenda. Mimi nakuwa nishapenda. You know, shida yangu nikipenda ni hivyo. I think hapo ndo shida zilianzia. But anaekaga tu, but ni sawa, si kitu mbaya ama
But hata mimi ningekuwa mdem kuna watu singe date.
juu sasa mnaeka countdown watu wawili jamani.
Una feel ndo mdema kama kuambie time yenye wamekusana na boyfriend yake, time yenye tuseme kuna heartbreak, ndo kama kulilie anaweza kuwa amekuchukulia vipi? Juu kuna mabeshte wake madem hajawaambia, but ameona Trevor, mimi naweza kuambia manze what's going on.
Kama
Wewe ni ule boy fulani utaimdinyanga. Ati mdem anapata heart, anakuwa heartbroken, alafu anaacha hadi mabeshi zake madem anakuambia we chali.
unataka nini?
Anakaa missing
So inamaanisha wewe unakuanga besti wake. Si ndio?
Ninamaanisha tu hivyo.
Wewe ni ule chali fulani utaiona hii kitu utaiona.
yangu hii ya kukojoa hii wewe
Mkono, hug.
Hao ndio ile unasikianga ati ni mabesti ati hadi wanalalanga tu pamoja ati hivyo tu.
heti,
Ujamaa elewi.
Unalala tu na msichana na si dadako hivyo tu.
si ndio? Si ndio?
Alafu mnaamka.
Asubuhi kila mtu anaenda anaoga peke yake, ukichange wewe unatoka, yeye anachange.
Hapa basi hata simlale tu basi, alafu kuoga basi kila mtu asioge peke yake.
Hapana, kila mtu wote peke yake.
Lakini
Uko serious?
Si ndio? Mimi nishailala na msichana ai.
Hakuna, ona tuongelee vitu zingine serious, tuongelee vitu zingine serious.
ushalalaga na msichana uka?
Sikumguza, nikaamka nikaenda.
Ona Monty.
Walai.
Niambie kitu kingine ya maana.
Acha nisikie Trevor basi.
Okay.
Usi ati ukitaka kudanganya watu utumie platform zenye watu wamewekelea kazi kama hii.
Sawa.
Unaona?
Sawa.
Usikuje kudanganya watu huko.
Ama inawezekana tu ni kutry.
Monty, uko sure unaweza?
Mi siwezi.
Alafu sasa ni kutry nini?
Sijai try lakini.
Usijaribu ujinga kaa hiyo tena kwa maisha yako.
Umeniwarn.
Aje. Bwana. Waniambia nini?
Mabeshte yangu huko mtaani anaitwanga Tito. Tito ako na mtoi wake first born anaitwa Davy. So Tito juzi tulikuwa birthday ya Davy, alikuwa anafika 5 years. Tulikuwa tunatoka church, kulikuwa na event ilikuwa na happen church. So tukirudi home akaniambia, twende tutafute ile balloon inakuanga imeandikwa number 5. Unajua? As in kama ni birthday yako kama una turn 21, so kuna hiyo balloon. So tulikuwa tunatafuta, alafu tulikuwa tunaenda kubaia Davy his first boots. Gwanda za
Gumboots.
Gumboots kweli inaweza kuwa hivyo kweli.
Sijui inaweza kuaje.
But ukiweka wewe vile unasikia tu hiyo story kama msembigi anaweza sema his first boots alafu iko ni gumboots.
Sijui.
Sasa tulikuwa tunaenda kumbaia pale. Before hapo tulikuwa na best yake mwingine Rasta, kulikuwa na
Rasta si necessary, sema tu kulikuwa best yake mwingine.
alikuwa amesema hiyo weekend kutakuwa na inaitwanga expo. Kutakuwa na expo ya art.
Ati nini?
Expo ya art itakuwa ina happen pale Museum Hill. Pia alikuwa anataka Davy atokee. Nikamzaradarada akaniambia, mimi nataka Davy akigrow akuwe msee mwenye amegrow apart from kwenda shule, kuna opportunities mingi zenye nimemuonyesha akiwa bado ni mtoi. Niko na yenyewe ina make sense juu mimi na feeling labda by now kama ningekuwa kwa opportunity ya kulearn golf ningekuwa labda nimeiva golf. Ni venye tu sikuweko, una get?
But wewe ulikuwa unafaa tu uende hiyo ingine ya kuteseka hiyo.
Sky God. Gani hiyo?
Yenye ulienda hiyo.
Lakini kama
Usikuage hivyo. Sasa unamnyima chance. Unajua mtu ajuagi.
Si ndio sijakataa mtu ajue. Kwani nimesema najua?
juu kama msee aliniambia shule yao kulikuwa na computer lab. Shule yetu computer yenye ilikuwa inajulikana iko kwa shule. Ilikuwanga kwa secretary na ni ya kuprint exam sana sana. Ama kama suspension letters. Hata printer main iko huko kwa secretary. But shule yao kulikuwa na computer lab.
Computer lab.
Lab.
Unaona? Mtoto kama huyu ukimleta hata kwa society si lazima apitie kila kitu, kuna zenye ashapitia unapata. So ukiweza kwa wewe ni mzazi, as in hii nakwambia wewe Monty, wewe kama mzazi ukiwa na Troy mweke kwa resources na opportunities, maybe atachukua skills hapa na pale, akifika mtu mkubwa ateseki sana kama mimi.
But mi nakudigi kitu nasema. Nakudigi juu hata mi nafeeligi ni obligation yangu as mimi saka mzazi kukuwa na vitu kadhaa, experiences kadhaa kwa life ya Troy yenye sasa yeye akigrow ata choose from hizo. Maybe kuna yenye tambamba, maybe kuna yenye atakuwa na sema nini?
Atakuwa ako fact. Nimesikia tu.
Ata find passion in it.
Oh.
Labda kuna yenye itamfurahisha mahali. So mimi na feel obligation yangu kama mzazi ni ku make sure tu environment yake kuna iko tu na hizo vitu tu yani. Juu mara mingi ndivyo unasema tu environment tu.
Manze mtu mkubwa.
Environment. Juu kuna msee aliniambia tulikuwa tunaona F1. Sasa akaniambia
Siku hizi una watch F1. Ah, one inspire.
tukicheck hizo ma qualifiers, msee akaniambia imagine hao watu mtu anaanza kurace akiwa ati kama 6 years azina na race kwa gari, unanipata?
Wewe ulipata DL ukiwa old.
But nini sasa?
Wachana DL, wachana DL.
Nini?
Go karting. Go karting tu ulifanya ukiwa old. Juu
So hiyo unauliza
Niko tu na ndevu tu hivi tu.
kuresia 6 year, kuresia 6 year olds ni ya hizo vitu kaa za go karting.
So ulianza hiyo, ulienda hiyo, ulijipeleka lini?
Mimi acha nikwambie sikujipeleka number 1. Mimi nilijipata kwa hiyo space juu nilifaa kushoot video.
Unaona? Huyu kwanza hajaijipeleka go karting.
Sijai.
Wewe? Ukiwa 2 years ama hii ni ya?
Mara ya pili yenye nilidhani nita drive, walisema time ni late, so alipiga tu cutaway watu wakadhani pia nilirace.
Me too. Unasema hizo vitu ni exposure tu, ni environment.
Hata wewe kama msembigi nadhani ndio ujue test yako pia wewe unafaa kujiweka kwa position za kulearn, una get.
Correct.
Usikuwe tu unakula kula tu hiyo chapo na supu hapo tu.
Mi ningewaambia kama mwanaume pia usikue tu ati wewe unapendanga tu wasichana wa matako.
Umejaribu petit?
Jaribu mapeti tuone pia.
Labda utaona kitu ya maajabu hujaonanga.
Unajua the more unakuwa na more experiences, so una find your taste vizuri sasa una by the way kumbe sipendangi hata food iko na mafuta mob.
Uko
Pia hiyo mtaa yenu kunaweza kuwa na pia pressure ya mademu wa matako. Una get, kuna mtaa tu zenye kama una matako wewe na hatukujui. Unapata? So jaribu kuwe na mitaa zingine zenye za mapetit.
Na kama ni mswa mapetit, jaribu wa matako pia uone. Mi siku hizi nimeanza kutry try mimi. Mi sijifungi.
Eh.
Mi
Kitambo ulikuwa unajifungia wapi?
come rain come sunshine, we glow all day.
Unasema ukiwa happy.
Si ndio? Juu nimeanza kujua taste yangu sasa, nimeanza kuona kuna vile
Simona hata si makosa yangu mi kwenda hiyo side ingine. Ni
Gani?
side gani,
kutest
Gani?
side gani ingine?
hiyo ingine.
Aya wanono zi, ya wanono zi, ya wanono zi.
Gani hiyo ingine? Cheza.
Mtu ajuange lazima utest ndio ujue.
Hapana, ya wanono zi bro.
But sasa unajua wewe sasa tunakwambia sasa utoke sasa hapo kwa wanono sasa unaona?
Ewe hiyo huko to huko na test nyingine.
Sasa wewe una receive message different.
Ya wanono zi.
Azi huko nilikuwa na test, nimerudi.
Eh?
So umepata test yako ni huko ama pe umeru?
Nimerudi. Bado naendelea kutest, najiweka kwa rooms.
But huko unaonaje?
Huko kuna mlima tena ya kukaa.
Umesema kukado shida.
Wasiojifanya but kukadul na msee mwenye ako na bigger body size.
Sema msemno, huyu jamaa. Ati unajua lili ina run kwa brain yake sahi. Suskie. Ati tulia, huyu ana call nani?
Ana call Trevor.
Ati hataki ku heartbreak kama mademu wake, juu atamsikia akiwa tuka.
Ni hivyo.
Sasa ati ndo maana hataki kusema ati kukadila mdemu, naona anaanza ati kukadila mdemu sijui body iko juu ya yako kidogo, anaanza kutafuta jina tamu tamu.
Sema
Bwana.
But si rahisi. Watu hujifanya tu, but ukijaribu hiyo ingine sasa utajua, unapata.
So ukikadol na mtu mnono na when unakuwa bigger spoon ama small spoon?
Sasa aje?
Unajua mwanaume kila siku lazima ukuwe bigger spoon, hata kama wewe si spoon.
Hakuna. Wewe umeona hao wasichana wanono, huyu jamaa anaweza kuwa bigger spoon hapo.
Sasa wewe, sasa nikuulize,
Hapo unayo huwezi kuwa bigger spoon lakini
Ile already ni chopping board tu mzima.
utakubali
Unakuaje bigger spoon?
unaweza kubali msichana kwa nyuma yako eti amekushika hivi? Ah, sasa aje?
Mnono. You should feel at home, baby.
lakini
Come to mama.
Ni crazy lakini.
Kwanza wewe vile ni mdogo hivi anafaa kushika hivyo baba.
sa unang'ang'ana tu una hii inaweka chini.
We sasa kwa nyuma yake si utakaka backpack. Amevaa bag kwa kitanda ni.
Wewe ni batako. Ai.
Hakuna cha nyuma. Hakuna.
But ni ngumu.
Ah?
Mguu yake tu moja hivi.
Moja hivi.
Nakufeel.
Tunajikakamua sisi young kings, short kings. We conquer every day. Hakuna mkate mbele ya ni chai.
Hakuna mkate mgumu mbele ya ko.
Ni chai.
Ama vipi?
Ama vipi?
Hapo vipi? Nilikuwa nakuja na msee fulani wa cab leo akaniambia ati watu wa cab wakiwa strike. Kama tuseme ati kuna noma saa ati wako strike wakipata ati unabeba. Ati wanachukua hiyo app yako ya cab wanakuuliza umepiga trip ngapi hivi leo? Wana confirm hapo. Hiyo pesa yenye umepiga leo hiyo ati wanachukua man.
Yaani watu wa kaba ama wezi.
Asi ni wezi jamani.
Juu kuna vile sikupati. Kuna vile sikupati. Wewe ni mwizi.
Utapata tu ni Trevor na Monty wamekaa chini wakajiambia leo tunakula fit, sawa? Sawa?
Mbona example za wizi ni mimi na Monty?
Asi mmoja Anakaa tu kuiba, mwingine ni wa power. Combination utachizi.
Wewe ndio wewe umeona kakuiba, hata kuniangalia nikaa ni mimi.
Wewe sasa ndio unapewanga weapon.
Huyu anahitaji weapons, unapea huyu mwenye unapea huyu mwana anaishi fiti kidogo. Huyu mwingine yeye mwenyewe ni weapon. Is a walking weapon.
Sikuwagi mdangerous hivyo vinakaa.
Ni hivyo tu. Hata ufanye.
Imagine sisi kama wanaume tunakuonanga hivyo. Sasa wasichana.
So anapenda hizi panga.
Mimi ndo umeita panga.
Eh?
Lakini nishaambiwa na mama fulani eti na you look rough. Nikashangaa na kaa rough tena.
As in rough, as in.
Nakaaje rough?
Lakini ndo useme na look rough as in rada. Una feel tu nikikugwara, una
Nishaionaga soft, so you look rough.
na useme tu I don't look soft.
No, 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 no.
Juu.
Wewe ushatoka hata kwa hiyo list.
Wewe unataka tu kunitusi.
As in I look rough ni kusema nini?
You look rough.
Hakuna. Hiyo ni matusi Monty. Go fight for your rights. Mi ndakupigania nyuma yako tu hapo. My boy is not rough.
Ukinitusi.
My boy is not rough. My boy eh?
Sasa kuna mademu wawili. Sasa mmoja wao ndo alikuwa ananipigia story, mwenye ni victim kwa hii story. Victim anaitwa na huyu mdem.
Fuck, mlikuwa mnapiga story? Oh. Fuck. Hapa?
Zi.
Ulikuwa unatupigia story?
Si nimewambia sasa acheni wapige story. Kuna dem anaitwa Vera. Ndio victim kwa hii story lakini.
Kwa hii story unataka kutupigia sasa.
Sister yake anaitwa Vena. Sasa Vera ilikuwa siku yake ya harusi. So amepiga look yake pale, dress iko check. Kwanza hiyo siku asubuhi akapigia chali yake tenje wakabonga.
Kumpigia tenje inakaa hapo hakuna simu deadly. Ndio upige mtu tenje
Na kumvutia waya.
hakuna.
Moja ni smartphone, moja ni katululu.
Hakuna smartphone kwa kumvutia waya.
Bas touch screen.
Hakuna. Ya tenje ndo kuna smartphone but ni zote ni cheap.
Okay.
Ni zile saa hizo touch screen. Hiyo unaguza WhatsApp mara mbili ndio ingie.
Na nitakudungia.
Enda kudungia wetu hauna credo. Unaweza kuwa tuko na simu deadly but hauna credo tu.
Wewe umesota tu.
Okay. Sasa wakabonga na chali yake hapo, anaitwa Jude. Jude akamwambia tuko on lens kubigi manze, tutapatana hapo kanisani. Sasa msupa akang'ara.
Hii ni siku ya anniversary.
Ya harusi sasa hiyo siku asubuhi.
Oh, okay.
Msupa akapiga look yake clean akatokea hapo church. Kufika church aoni sister yake Vena na aoni mokoro wake. Sasa ako zile za bwana harusi ako wapi? Si bwana harusi ndo anafaa fikange wa kwanza, so Jude hajafika kwanza kwa wedding. So mambo ikaingia maji, so akapigia Jude. Jude sasa sahi hata nikimpigia simu yake haingii.
Aya, shaika dunga.
Ashapiga dunga tilu. Sasa si ni ile yenyewe natafuta wasi wenyewe watani comfort juu sasa niko mbaya. Juu sasa sioni bwana harusi na nishafika venue. Sasa anapigia sister yake Vena. Vena pia amemwekea dungis. Anapigia mother sasa, mother nitoe ngori manze, acha nikwambie kitu ina happen. Mother pia amepiga.
Na hii time akiwa hapo kwa church kuna wase wengine.
Kuna wase wengine ma in-laws washafika, washamsalimia salimia, si wanangoja event ianze tupige sherehe.
Si uongeleshe tu in-laws, watu washakuwekea dunga. Unang'ang'ana kuwapigia na kuna watu around. Hata flower girl
Sasa ikabidi ameongea pale na wale bridegrooms na wase wake wengine na maids, wakamwambia tu twende mtaani manze utoe hii kitu ni kama kamekuharibikia.
na maid. Mtaani tutaenda but stoi. Inaweza niundia.
So mama amekuwa tu anateseka hivi na hizo mashida zake zenye bwana yake alipotea, sister yake alipotea na mama yake alipotea.
Walipotea.
Sasa hii ni 2 years, 2 years hajai wasikia tena.
Na akienda home hawako.
Hawayuko.
Hadi mama yake mzazi
Mama yake alipotea, sister yake alipotea na bwana yake pia akapotea.
na bwana yake akapotea.
So bwana yake alioa mama yake na sister yake.
Alioa sister yake, mama yake aliambia bwana yake au sister yake.
Alafu mama yake anakuja kwa nini?
Eh?
Anatufuata kwa nini basi?
Sasa hii after 2 years sasa ndio sasa mama yake amemtafuta, anatafuta, anaomba hapo msamaha, mtoto wangu. Naona before hiyo harusi nilipata habari sister yako Vena alikuwa ameshapatia Jude kitu ya kususu na ako na mimba. Sasa mimi kama mzazi mpendwa nikaona siwezi kubali mtoto wangu hata mmoja apate mtoto nje ya ndoa.
Sasa mimi nikaambia Juda oe.
Mama, na nilikuambia nini?
Ulimwambia nini?
Eh?
Ulimwambia nini?
Lazima mama yake ndo ameorganize hiyo puzi. Ameolesha sister yake huko.
Basi ule alishanipea kitu ya kojoa, wewe ulikaza kaza.
But sasa lakini hata hivyo mam, si bwana, hii kitu ni yangu, mbona uniambii? Mbona sasa kumwambia sasa anamprotect?
Si yako, si yako. Ndio ilikuwa ende kwa yako sasa, si yako bado.
So si Juda hapo alikuwa maziwa maziwa, aka make sure passport imeiva yake na ya Msupa na ya Mukuro, wakaenda majuu. So wako huko wanaishi na mother in law na kijana wao mjuni hapo mdogo.
Hiyo ni betrayal.
Alafu manze wewe ni sister yangu jo, usinifanyie hivyo.
Hiyo ni betrayal. But nili notice hii siku hizi kitu ya sijui oh blood thicker than wine hakuna. Hakuna siku hizi.
Blood thicker than wine.
Kuna hiyo?
Hiyo sijasikianga.
Than water.
Okay.
As in mlevi afichikangi bro. Unaona hadi kwa misemo zinakukataa tu. Blood thicker than
Juu mimi najua story fulani, tuseme we na kuzo wako mwenye ako close to you. Si close to you ati hiyo afaa cousin, close cousin, as in mmegrow pamoja kutoka mkiwa wadogo. Sasa wewe unamwaminia juu number 1 huyu ni family member, na number 2 ni boy wangu, tumegrow na yeye, wewe tumekuwa na wewe, huwezi nifanya mbaya. Alafu wewe tuseme unakuwa msanii.
msanii.
Tunasema tu
Hiyo nimesupport. Unakanga msanii hujacheki? Blood hairstyle pale.
Sasa since wewe kazini yako anajua wewe ni msanii, anajua ai opportunity ikikuja tuna grab kwa maku.
Cha.
cha
Opportunity ikakuja.
Ikaku cha.
Ja, ai umbwa.
Do gi.
Kazini yako akwambia hapa kuna form. Mimi nilipataga msupa, lakini msupa anakuwa na connection fulani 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 hivi. Naweza connect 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 hivi. Hiyo usanii yako tukiingia hivi tunaingia full force, unaingia studio unaharibu mambo, unazoza.
Unaona? Hey, hiyo ni
Una feel tuko on. Alafu wewe at the back of your mind unajua huu ni kuzwa bwana. This is my brother bwana. Wewe huwezi nipoteza hii town. Twende kwao. Wewe kama umeangalia mambo ya msupa iko on na mimi msanii nataka hii sanaa ijipe, twende kwao. Si wakajitumatuma hapo ati wakaanza ati partnership. Wakafanya fanya vitu, wakafanya fanya vitu, wameenda studio, wamefanya vitu mara kadhaa kadhaa. YouTube channel imeanza kuonyesha kuna kasign, kuna venye hey, soon it may pop.
Hii itasumbua.
itatoa kitu.
Hapa kuna kitu maziwa inatoka hapa soon.
Unaona hii? Nani atanitafuta? Nyashinski mtasikia.
Ghafla bin vu huko kazini yako anaitwa na mama, mama anamwambia huu boy wako siku hizi ameanza mchezo. Ameanza mchezo. YouTube channel hebu kwanza muitishe logins, wakamepia logins hapo. Ukawapea hapo logins. Na unajua ni kazi wako wamefanya pamoja for some time. Akawapea logins. Huyu jamaa akachange tu YouTube channel tu, ikaanza tu kufanya kazi different tu, ati sijui inauza sijui nyumba, sijui inafanya nini. Akachange tu kutoka hiyo siku tu ati sasa hii inafanya kazi different. Na huyu jamaa mwenye ni kazini yake manafaa kuwa anamtetea, yeye pia anafanya tu kitu anaambiwa huku hii side nyingine. Yeye ana noma. Na tendo kazini yake ndio mtu anafaa kumsaidia. Hiyo puzi ati sijui ati yo family sijui nini.
Niliwaambia vitu kama biashara hufai kufanya na family member.
Lakini
Watekea lawama.
Boyonga alitoka tu hivyo. Kazi wamekuwa akifanya.
adui yako mkubwa ni family member tu, ni venye hizi kuambia juu mna share auntie na uncle. But akulaikingi hivyo venye unadhani.
Huyu jamaa sasa aliniambia lakini kwa kina majamaa wakwangi serious. Ndio nimekuja kunotice.
Ai.
Ati washaiunda group ya kazi. Ati ndo wafungue biz. Si ndio?
So kulikuwa na matanga ocha.
Unaona kwanza walikutana juu ya matanga.
Familia yetu mara mingi wasio na mitingi juu ya matanga. Hizi vitu poa poa sio mitingi. Hati kwanza hizi vitu za harusi kwa familia yetu hazihapeningi sana. Mtu anaitiwa tu, mtu anaanza kitu.
Ni watu waolewi au waoani ama hakuna hiyo do ya harusi.
Kuna mandoa watu wanaishi wawili wawili, but si eti iko official.
So
Mtu
do ya harusi ndio hakuna.
ningekwambia ningejua, ama ningejua ningekwambia.
Unajua. Unajua.
But
Lakini mtu hujua.
Nakuona sana, unajua. Harusi si 30K.
sasa hawa mafala walikutana kwa matanga. Hiyo matanga mimi sikuenda. So kwa hiyo matanga wakaambiana, manze kama cousins tunafaa Tukue kitu kimoja.
You know we are a family.
Si ndio? Ma cousins say, tumekaa mbali na each other for long.
Hey. Hey.
Isikuwe ati matanga ndio tuweka pamoja.
Ni matanga tafadhali, ni matanga inatuweka pamoja.
Hapana.
Eh?
Isikuwe tu ndio jambo ambalo linatuleta pamoja.
Alafu unajua shida hii ya kazi, wenye ni the eldest na wana feeling tu wanafaa kuwa tu malido wa hii group.
In charge.
Unajua unaweza kuwa mzee but hauna hiyo
Hauna leadership skills.
Medula ni zero.
Uko chini. Juu kuna watu wengi wazee tu wajinga, uko chini bwana.
Sasa sio wakaanzisha hiyo group yao, alafu wasenya tu ku make it kuattend kwa hiyo matanga wakatuadd kwa group.
burial.
So
So jina group ilikuwa inaitwa?
kulikuwa cousins ilikuwa kwa hiyo title, but sikumbuki hiyo jina ilikuwa hapo hiyo ingine. So kwa hiyo group wakaanza kujiintroduce. So unajiintroduce wewe na wewe ni mtoto wa nani. So naandika hapo Dante mtoto wa Ruth na Daudi.
Ndio tujue haraka haraka huu ni kuzo mgani. Unajua hizo jina za WhatsApp mtu sijui anajiita Alice in Borderland. Hii time yote ni ule kazini yako tu Deno. Tulia.
Sasa si wakaanza na chama ya per week, watu wanatoa toa punch per week, wanapea msee mmoja. Wakaona hii ni kama iwork. What about we come up with a business idea?
Nani aliamua huo msee anatumiwa do?
Ndio ya chama sasa. Si wasi wa group waliagree ule kazi na anaonekananga kwa wasee mara mingi.
Anaonekananga azin.
Kwa wasee mara mingi. As in, huo kazi nananga mahali pa kuishi, anatembea kwa auntie yako, uncle yako. Ni
Huyo ndo mnaamini na do.
Huyo ndio anaweka do.
Mtu mwenye already ni nomad bro.
si tutampata mahali ana kwake.
Hakuna mama. Sasa ndiye hamtampata. Eri mwenye mnajua pa kumpata.
Huyo.
Oh, hiyo biashara kumbe iko ikue.
Haiko ikue.
Sasa si chama iliisha kwanza. Sasa tukaingia chama, kila mtu alipata, but ilikuwa inasumbua. Tuseme kama unafaa kula Sunday, unaweza kula after 2 weeks. Juu kuna cousin mwenye anakaza tu, juu ni family members, hakuna kitu utanifanyia ama utaniripoti.
Anasema ki pesa tulieka kwa birthday ya nani unajua?
So wakaanzisha biashara ya kuweka nguruwe.
Hiyo ndio biashara mnaweza undia group
Mimi sikuundia, mimi niliadiwa
But si business. Sawa.
ya kuweka manguruwe. Makazini wangapi kwa group?
kama cousins kama 23.
23 people tunakutana tunaunda group tufungue biashara ya kuuza manguruwe.
Na hapo hakuna mtoto.
Si mbaya, wacha wa try.
Hiyo tushikane watu watano bwana. Hiyo si kitu ya watu 23 bwana.
But tuko mbaya, tuko 23 but ile nguvu tuko nao ni hao watu watano unasema.
Na bado hiyo ndo pesa tunaweza, hiyo ndo capital tunaweza manage.
Kila mtu anaanzianga mahali, Trevor. Tumeanzia hapa.
Lakini wase 23 waanzie hapo.
Bro, acha tuanzie hapa.
But mi na
Utapata kwa hiyo group huyu jamaa ati ndio huyo cousin mwenye siku hizi ni cool kid, cool kid anaishi fit.
si ni yeye ni nani?
Oh shit.
Muulize.
Na huyu na yeye ndiye achangangi. The last time ulichangia mtu ni lini Monty?
Hapo kwa
Nani Dante?
Changia mtu yeyote ama wa familia.
Mtu tu yoyote. Familia uendangi, unajua familia yako kweli?
Mara mwisho nilichangia naye ilikuwa last 2 weeks.
last 2 weeks. Okay.
Ulichangia mtu?
Nilichangia msee. Kuna msee nilifaa kuchangia sasa last week but sikuwa na kitu. But ni msee anajua mimi akiweza ni show nafaa ni kwa kati ya wasee wa kwanza kuchangia.
Monty wewe?
Mi yangu si kitambo, I think last week.
Ulichangia mtu Monty? Monty, si vizuri ukidanganya mtu alafu unamwangalia kwa macho. Inakuanga disrespectful sana.
Kwani sikai kuchanga?
Sasa hiyo nafaa kujibu pia.
Eh.
Sinaonekana vitu zingine ni visible. Ulichangia mtu?
Mtu alikuwa na matanga.
Ni ya food ama ni ya nini? For real?
Nikuulize
Kachanga tu.
ex wako akiweza kuwa ni msick, ampate hizo ugonjwa zenye zinataka tukuje wengi tumsaidie. Okay, kwa group unaweza feel vibaya.
Hapana.
Mi asini mtu asiniad. Ati ex wa nani?
Huwezi changia ex wako akiweza kuwa feel.
Namchangia nini?
Si kitu kidogo tu.
Nini?
Ndugu yangu.
Pesa za kwenda matibabu.
Nini? Nini? Nini?
Anafaa kutibiwa.
Nini?
Sasa okay, mbona squad?
Nini?
Enyewe autoi yenyewe.
Nani?
Autoi.
Nini?
Sawa sawa sawa.
Mwanaume.
Ni mwanamke.
Sitoi. Naweza kwa hata nimelalia pesa kwa pilo.
Huwezi changia ex wako?
Bwana.
Mtu anahitaji usaidizi, msaidie atoke hapa bana.
Mtu anahitaji usaidizi apewe, lakini si ex wako.
Hiyo ndo pata unisikii mwanaume. Hiyo ndo pata unisikii. Dan.
Ai.
Hey.
Sasa unajua nani anasema zile, unajua nani anasema ugonjwa gani? Nani anasema zile ugonjwa za?
Mimi sitaki bwana.
Si ngoja nikwambie ugonjwa. Zile ugonjwa zenye hapa kwanza number 1 huwezi enda hospitali peke yako. Unahitaji wale watu wanaitwa well wishers. Ushasikia hao watu?
Nishasikia hao watu.
As in wewe una survive on donations.
Najua hiyo part.
Kulikuwa na kipindi fulani kuitwa Ken Delight, ilikuwa ya hao watu tu.
Kama ulipata accident na umeshindwa kujipeleka hospitali, tunakuja, story yako inakuwa featured on TV, wasee tunaweka pay bill, wasee wanakuchangia.
Sijui oh, mguu inaoza nini? Macho hivyo.
Sasa hiyo naweza fanya.
So ex wako ukimuona kwa TV ndio unachanga.
Kwa hiyo wewe umemwona hapo kwa station hapa.
Sifanyi. Kwanza na change channel. Unajua nyamji tunaongelea nini?
Ah, tunaongelea ex wako.
Tunaongelea msemo mlikuwa mnalala naye uchi, alafu all of a sudden anakuchukia tu. Sijui kama mnaelewa. Huyu ni mtu mlikuwa mnalala uchi, mnaoga pamoja, mlikuwa mna share lot, alafu all of a sudden ati hataki tu story zako akujui tena.
Oh. Huyu ni bitterness. So ni mtu yake ni ya mtu
Hata uite nini ness?
Ni
specific.
Whatness?
bitterness.
Yako ni ya mtu specific.
Hakuna ex wangu wote, hakuna specific, wote hakuna mtu anaweza changia kitu.
Mwanaume, enda nyumbani uheal.
Hata unanikwea ati hakuna mse around ako na liver mbili, kila mtu ako na moja moja, mimi ndo niko na mbili nafaa nitoe. Hata serikali inaniomba. Sitaki. Hata wakiamua Mashujaa Day ndakuwa nasimama kando ya president pia nasema oje. Sitaki.
Trevor unakuwa na roho ngumu.
Hiyo si roho ngumu.
Ni roho. Trevor anaweza ua bana.
Monty,
Trevor kona,
Bwana.
mmekuwa mkilala pamoja na msee, alafu ati siku moja tu ati we are done. Aje?
lakini
Unajua kulala uchi na mtu ni nini bro?
Ni nini?
Bro.
uko na roho ya Farao. Ushaicheki hadi kwa maombi watu wakiomba wanasema Baba niondolee roho ya Farao. Uko na hiyo.
Bwana.
Wewe unaweza msaidia lakini.
Hakuna.
Ni yangu bro. Hadi kwa
Wewe pia unasemaga tu unakwaga wale wase fulani wale umejivalia ngozi ya kondoo. Ndani yani unakuwa na kamoto fulani hivi.
mbona una feel siwezi?
Sio hiyo kitu anasema wewe umevalia ngozi ya kondoo.
Wewe yako
Inaweza kuwa tu nimevaa but naweza saidia.
Mbona unavaa? Kama ni kondoo ni kondoo, mbona unavaa ngozi ya kondoo?
Si nimevaa tu, ni luku.
Sasa utoe tu ngozi uko tu wewe basi.
So ndani wewe ni?
Ni luku tu.
Unaanza kunitumia kunifurahisha, si ndio?
Azi, ni wewe tu umefikiria sana, nikikusaidia utaki.
Mimi hata kama nishai kutaka ukanikataa. Alafu akuje hapo sijui unahitaji macho, oh, na mimi niko na macho kama 6. Sikupei. Wasema nini? Sikupi mwanamke.
Ai.
Ai. Erinto ni rushe.
But kuna wase wenye huomba na intention ya kuomba. Na
Kwani mtu huomba na intention ya?
kuna mse anaomba na ile yenye ukininyima natafuta reason ya kuanza kukuchukia.
Nakupata.
We niombe tu, usiniombe na ile ya kuni set up ndio uniposition mahali kwa life yako. Unapata?
By the way, hiyo kitu inakuanga nini yenye ukiutisha mtu for help akwambia wezi? Kuna kuana ka bitterness fulani unabakingi nayo. Ni as if ni lazima akusaidie. Una get? Jua mse pia si lazima akusaidie, alafu pia ulikuwa tu unaenda kutry. Kama ako na hiyo uwezo ya kukusaidia akuhelp.
Ikijipa sawa, ikikataa
But ana. But wewe unabaki kama msema ali seek for help unabakingi na kachungu fulani, ni as if ulikushamwambianga bwana, unajua hii siku nitakuwa na ngori.
na watu jifanya tia wafili hiyo kitu. Mtu ufili, kuna venye una
Kuna kauchungu bitterness fulani unabaki nayo.
Mimi kwa mse najua ananichukia. As najua ananichukia juu ya kazi mi udu.
Sasa mtu anakuchukia kwa nini bro? Wewe unanga hata shit.
Si wacha nishow mbona ananichukia. Unaona shughuli yenyewe mimi ni udu.
Huyu jamaa anakuanga tu amechill, ni mlevi, hana shit.
Sisumbuange mtu unless nimelewa.
wewe. Dani usumbuagi mtu.
Mimi sisumbuange mtu. Uliza Trevor, I'm a changed being.
Hey!
Nasumbuanga mtu lakini unless ananisumbua. Nini? Wewe uliniona kitambo nilikuwa
Danu umeperfect hii art, umeperfect. Unaona hii art hii art ya kukua tu kitu fulani hivi umeiperfect.
Unajua nishaipigwa na watu wa nduthi juu yako wewe.
Ah, haikuwa juu yangu. Huyu jamaa anatembea na msupa wake naye pia anataka kuonyesha nako on.
Ilikuwa juu ya nini?
Komando.
Sasa yeye pia
Najuanga hiyo kitu.
Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo.
bwana.
Ilikuwa
Ukiona mdem sana una feeling wewe Jet Li, Scott Adkins.
mimi nilikuwa najua hii fact ya mimi niko na mdem. So mimi saizi hapa sitaki msineke in jeopardy please.
Hey. Eh?
Sitaki predicament hapa, mimi nataka tu tuende hivi tafadhali.
Juu mtaning'aria na mbele ya msupa, hebu tulieni.
Mtani
So mtu anakuanga ametulia.
lakini si unajua Dan venye ako na mdomo fulani hivi, ako na matusi zingine sharp sharp.
Mdomo gani? Mdomo iko aje? Hiyo mdomo iko aje?
Huyu jamaa kama angekuwa anataka kuwapatia hiyo story angebonga, si ndio?
Huyu jamaa
Huyu jamaa ndo alianza na nonso wa bike.
sikubonga.
Mimi nikachangia, mimi na support boy wangu. Leo wewe ndo uko on. Huyu jamaa hawezi tushinda leo.
Ni za kuguza tu tukienda.
Hapa mimi ni backup artist,
Ai bro.
Ni za
mimi na drop tu, mimi zangu ni
Lakini Bakapati sifai kuimba sana kushinda msanii.
cheki, mimi nilikuwa napiga.
Never outshine the master.
Bakapati tulia time yenye mimi nikishapiga shayo, unarudia shayo.
Mimi na in fact kwanza nilikuwa naeka tu madrop na hiyo meno yako.
Hakuna hiyo si bwana, unajua drop.
As mimi sina mambo mingi.
Hizo kama ni ya matusi drop ndio huu haribu.
Sasa kwenda huko unaenduza na hizo meno zako. Alafu meno zake ni brown, hapo ndo iliharibikia.
Oh, jamaa alikuja na hizo meno zake hapo, ni mbigi. Naanza kushangaza tutafanyaje?
Akona meno za brown na ni mbigi.
Na ni mbigi, alafu akuja na mabese zake wengine sijui watatu.
So anakulanga nini? Unajua ukiwa na meno za brown alafu ni mbigi, kuna kitu tu unakula sana, sijui ni nini.
Kuna kitu unakula sana.
Matope. Anakula nini?
Hiyo tabia si poa. But
So msee amekuwa akicheki video za Instagram. Oh, Trevor amenipeleka sijui Habanos, alafu akanirecord. Ni Trevor, ni amenibaia pombe na simu yake akanirecord. Unapata? Mimi sikujirecord, sikujipeleka Habanos, nimepelekwa na nani?
Trevor.
Alafu kesho yenyewe ananiambia, manze si unitumie hata so 3 ya food. Unapata? Mimi namwambia sina, aamini. So ana feel mimi niko na pesa hadi ya kwenda Banos, nisimame juu ya meza na nisalimie wasichana na sina 300 ya kubuy.
Lakini hata Monty nikikupeleka Habanos, hiyo pati ya kusimama juu ya meza si lazima uko na kitu kwa mfuko. Wewe as a person.
Me as a person.
Juu kama umepelekwa kwanza kunanga hizo matabia kaza kusimama juu ya meza juu kwanza umepele. So ndio ifike point yenye wewe mwenyewe unaweza simama tu juu ya meza, maanisha kwa mfuko huwezi kosa hiyo 300 huyu jamaa anaitisha, si ndio?
Unafuata lead ya bosi pale.
Tumia tu jamaa 300.
Ona, sina 300. Unaona mimi?
Uko nayo dan.
Mimi marafiki zangu wananipenda juu niko na vibe. Unapata? So mi kwa event nilitokea tu juu ya vibe.
Uko hapa kuhype.
Mimi niko tu hapa nafanya ile kitu nimeletewa hapa. Unaget? Juu hata after hapa kurudi home wakiniacha hivi hivi, mimi ni mtoto wa Devi, siwezi fika home.
Utafika.
Siwezi. Ndio maana hadi na behave ndio wasiniache.
Unadanganya tu.
Ai.
Kusimama juu ya meza ni kubehave.
Wanajua vibe kama lote. Mwanaume nikisimama hapa vibe alishuki.
But huyo msee anafaa kujua ile kitu ya generosity inakuja from the heart. Ni mimi nimeona tu lakini ndugu yangu unaumia, hebu niko na kitu kidogo hapa shika.
Usiniambie.
Usianze kufanya ikae kama yani sasa ni responsibility. Hiyo unafanya na kuwa mambo mingi. Juu kwanza nimecheki kwanza Kenya si tuko number 4 kwa countries that help strangers the most. Tuko top 4.
Inaweza ni ukweli.
Top 4 hiyo unacheza Champions League
Hii ni worldwide.
worldwide. Kwanza watu niko nafikiria ati ni wa generous. Mimi niko nafiligi wa TZ ni wa generous.
Hakuna Kiswahili sanifu ndo mtu kwa nayo na matusi mbaya.
Ni Kiswahili sanifu inasoundingi tu poa.
Kiswahili sanifu yo polite.
Sikia, kunda la deki. Ni matusi tu mbaya but venye ina sound hizi sumbua.
Venye imewekwa wekwa packaging.
Hao ni vile tu wanaongea polepole, lakini
Jua wase top 10, mimi niko na top 10 hapa. Hawako.
TZ number 1 ni country gani?
Number 1 ni Jamaica.
Ah, huko ni juu ya bangi.
Nawambiaga mandazi.
Ukishavuta una feel tu uko happy.
Labda hata walifanya hii research time ya kuombana blunt. Mi najua hizi vitu, huwezi nyima mtu hiyo kitu.
Hawanyimanangi hizo.
Number 2 ilikuwa Liberia, Trinidad number 3, Kenya number 4, Sierra Leone number 5, Senegal 6, Nigeria 7,
Unless wewe ni Joker smoke.
Hakuna.
Ukraine alafu Zambia inafunga 10.
Lakini number 4 mi na agree. Unajua kwa nini? Nishaitoka hapa hadi Mombasa na nikarudi bila hata bob yangu. Wasetu walinisaidia tu hapa kwa barabara. Ilikuwa organization yenye ilikuwa na volunteer church ya IYF, walikuwa na program kaa hizo. Unaenda penniless journeys. So unapewa wewe na volunteer mwingine mmoja, mnakuwa partners, mnaenda place.
So si tulikuwa tumepewa ya kwenda Mombasa kufundisha mindset education kwa machuo. Na nilienda huko nikaishi huko one week na nikarudi. Na nikaenda ingine tena huko Naivasha na chali mwingine wa huko Thailand. Mombasa nilienda na Mchinese.
Huwa Thailand ule alikupendanga, alikubanga mangodha.
Anyway.
Mulibond kwa hiyo trip kumbe.
Tulinotice kumbe ni kala tu but mashida ni same.
Mlienda naye wapi?
Naivasha.
Naivasha hapa mwezi kwa mlibond hivyo sana hadi akubaye ngodha.
Shida zikiwa mingi mna connect more.
Done.
Story ni mingi.
Yeah, vitu za kuambiana ni kibao. Time watu wako na pesa mingi, spending ndio mob. Wakati shida ni mingi ni kuambiana tu yako
Money talk shut
Kubonga ndio mob.
nalinganisha. Unaniambia shida zangu na kuambia zako, alafu tunalinganisha, tunasaidiana. So inaweza kuwa ukweli. Nilirudi actually na do, nikitoka coast nilikuwa na do, wasome nipepea tu do.
Okay. Lakini
Hatunanga roho mbaya hivyo. President wetu ndio mbaya.
ndo mbaya. Lakini at least sisi wa Kenya nimeona tujavalia ngozi ya kondoo. Ni venye tu yani usiniulize swali za kishenzi, unanipata? Banda kusaidia. But pia usiniulize swali za kishenzi. But at least huyo ni the devil you know. Unamjua mapema. Unajua tu bwana, Trevor kuna roho mbaya, roho chafu, ni mchoyo na unajua huyu ndo Trevor. So ukimwona kinyima mtu kitu, hauta feel ati ule jamaa ako hivi hivi na hivi na hivi, alikuonyesha kitambo, mimi naye usinitegemee ndugu yangu.
Lakini unajua hiyo ni wewe. Wase wengi wananijua differently. The same way wanajua Trevor differently. Kuna wase wengine mi kwa mi ni malaya, mi ni pornstar, mimi ni pastor, mimi ni
Hakuna msee kwake wewe ni pastor.
bana. Kuna wase nishahubiria wakikwambia sasa hii ukiwasikia kama ni hiyo time nikienda trip ya Mombasa, kuna lives mingi nilichange.
Hakuna. Hakuna. Mpigie, mpigie. Mpigie.
Kuna souls mingi
Life ulichange, unajua kwa stick na wewe anakukumbushaga. Unajua ulichange life yangu.
Mpigie. Hakuna.
Ali travel ako nini? Ako New York.
Hakuna msee kwako anakuona wewe ni pastor.
Kuna wase wananiona differently. So it's up to you. Kuna wase mimi nimedecide kwa life yangu venye nataka wakae kwa life yangu. So kama hujaingia kwa hiyo bracket usijump pia. Kuna venye unaniona. Kama unaniona mtu mchoyo, kama wewe unaniona fisi yako na ngozi ya kondoo. Lakini labda mimi kwa Trevor ni mtu malaika, unaona ujui. So Mr. Define, sitataka kubamba sana ni kwa hiyo kondoo.
Okay.
Ndakuacha tu ubaki na hiyo jina yangu yenye umeamua kuniita, but life yangu inaendelea.
But si hata yangu inaendelea.
Si ndio hivyo sasa? Sasa wewe kama mwenye unataka kunipea title, kama inakusumbua hiyo, wewe ndio shida yako, si shida yangu.
Wewe ni fisi tu bwana. Hata ujiteteaje.
Facts will be facts.
Tena fisi iko kwa ngozi ya mbuzi, si hata kondoo.
Sawa.
Nilikula mbuzi.
Cheka cheka hapo.
Saita Magera wife, Saita Magera life.
Nakusikia Santan.
2026 hiyo ndo agenda ya kwanza, nataka kwanza kutafuta wife. Na mnajua nitapata?
Nilisikia ati wives watafutangwi.
Nane huyo alikwambia, mwenye alikwambia niko sure ana, si ndio?
Ako nayo.
Ana, watu wote huko ni hizo advice za wife hawananga.
Ati anakupatanga, wako atakupata.
Wapi sasa hii nimekaa na wanaume watanipata aje?
Ati wako ni wako.
Tulipata wapi?
Ni wako.
Sasa tuseme huyo wangu ako huko sijui Dodoma, atanipata aje?
Wanasema kama ni wako mtapatana. Milima tu ndio ipatani.
Hakuna. Ila watu wanapatana. Bwana, mimi namtafuta tu.
Boy wangu anaitwa JJ aliniambia ati kuna maboy fulani wanaliaga ati ude ananitaka.
Zee, wewe dem, wewe ndio unataka uwe dem.
Ude makutaki bro.
Uwe dem ni wewe unataka na unamfuata sana mpaka sasa umeanza kushuku.
Ude ananipigia ude ananipigia sana.
Uongo.
Anataka hii kitu.
Uongo.
Ude ananisumbua man. Alafu akireceive simu kwa kando tena story ni different.
Wewe ndio unasumbua dem, acha kutudanganya.
Acha by the way, acha kuboa dem. Wase wenye yeye anapenda ashawaongelesha. Wewe unaenda kuforce.
Ude
Dema azin.
Ananikula kichwa.
Ai, kweli.
ananikula kichwa.
Kweli, master.
Dem hata ana time yako, wewe ndio unambo.
Ai.
Unasumbua msichana ni mrembo na mambo mengi.
Wasichana wanakaanga fiti na wish tu wangekwanga watu wazuri. Life ingekwanga amazing. Si ndio?
Kama kila mtu angekubali tu kukua kitu aliumbwa akue.
Awe acha mamisemo. Sasa hizi tu stick tu na wasichana kwa watu wazuri. Ni nini na misemo misemo?
Shida ubaya yao inaanzanga hiyo part wanataka kuchange kwa vitu zingine. Kama tuseme mwanaume mmoja alikuvunja, sasa unaanza kukasirikia wanaume wote, unataka kuwakosea.
Kuna wengine ni wazuri.
Wengine hata tunanga mambo. Mi bora unipe tu kitu nimekuomba na wewe nikupe kitu umeniomba, tunaanza kuishi tu poa. Wewe hujani sijakuomba, mbona unasema?
Eh? Wewe? Ah ah.
Hata na feel shida.
Eh? Ah ah.
Acha kutumia watu kupona shida zako. Wewe pona tu shida zako.
Kuna muda malilia. Saa hii we tulikutana tuka have sex, kila mtu aka have a good time, si ndio? Sasa tena unaanza kuni text text, unakasirika, si reply, as in nini? Mimi nilikuwa tu nataka sex. Sisi tulisha have. Na sipo uli have fun. Ni nini tena tunataka tuongee?
It was a good time, not a long time.
Sisi ni watu, alisema kuna watu tu sisi tunatakanga tu good time, hatutaki dating. Sitaki to date sasa, kuanzia hapo sasa unaanza kunitafuta tafuta.
Mimi hata sina mambo.
Sasa hapana, mimi nilikuwa tu for a good time na si wote tu, bora si wote tu have a good time, si ni hivyo?
So unataka kumsumbua na good night mingi tena.
Si ushukuru tu we had a good time. Ni nini tena unataka kuanza, oh, how did you wake up? Ni nini?
Did you eat?
Fuck you.
Kutolea nguo imaanishi nimekuambia I love you. Tunaweza toa tu nguo. We acha kujifanya sasa tumeanza kitu ingine yenye hatuku agree.
Alafu wewe ni msembigi. Wewe unajua si ati tunapendana. Tuko hapa juu kila mtu ako uchi.
Na ningekupenda ungejua pia.
No. Did you eat? Did you eat?
Msee mwenye unapenda si anajua unampenda, niko sure.
Did you eat?
Huyu jamaa hajaipenda mpaka ananiuliza ati niko sure.
Niko sure msee mwenye unapenda anajua unampenda. So we acha ku overreact. We chill.
Tulia tunajibamba tu.
We chill, we chill, we chill. We chill.
Tumetoka.
Sengine unajifanyanga we ni important kwa life ya msee na hata namba yako ya simu hajasave.
Eh.
Na uko hapo unapiga piga. Mbona unapiga piga? I feel venye una feel kumuhusu.
Simu yako inalianga, unakwambia, simu yako inalia bro, unauliza inaanza na 58.
Na hiyo achana nayo.
Unaambia ya achana.
Achana nayo, wewe unanisumbua.
Na huko wewe umwambia watu acha nimpigie uone.
Cheki. Kuna hii facial expression yenye mtu huweka akishaona simu inalia. Natamani msee mwenye anakola angekuwa anaona daily.
Uone vile ukicall msee akionanga call yako inaingia vile uwe ka facial, u react aje?
Venye ana change. Tuko Ibiza tumekaa kwa meza ndo wameitisha sasa zimekelewa hapo juu, tunaona simu yako inaingia. Mtu ana
Anageuza hivi simu alafu anairudisha, anaiflip hivi.
Nini?
Alafu anasema weka short.
Give body space bwana.
Lakini kuna ule mwenye ikipigwa anatoka hadi nje kwa kelele.
nje mali hakuna kelele.
Anasonga kidogo, anatoka karibu na speaker, anaenda mbali washroom.
So jua position yako.
Kuna siku yenye
But watu wengi wangejua, si kila mtu angekuwa amejitia kitanzi. Nimechoka sana. Hii ya nini kitanzi? Sijeroha kuma. Willy, Willy rudi hapa. Juu ungekuwa unajua. Watu kuna roho zao zingekuwa na amani. Wacha tu hivyo, ni vizuri God aliweka hivyo vile yeye hauwezi jua. Msee akireact, vile msee ana react ukimcall, akiona call yako inaingia, Dante anapiga. Unataka nini? Alafu sasa ndiye anashika. Ashajiuliza kwanza sasa unataka nini? Halo.
Juu kama ni swali la kwanza unajiuliza, mi nikisikia hiyo side ingine nafaa kata hii simu.
So unaona ungekuwa unajua ungekata. Sasa acha tu ibaki hivyo.
But ama vitu zingine tu ni watu. Juu kuna vitu unaweza kwa tu wewe una force tu. Unaona hata hapa hapa kuna pa unaenda.
Unajua by the way, unajua watu who force issues hawajuangi. Ni kama mse mjinga. Unaona vile unaweza ona mse anafanya ufala, uko zile za huyu jamaa sasa alikuwa aoni. Hey, wajuangi.
So una force tu.
So unaona hadi kuna ile kitu tunasemanga read the room, si ndio? Unafaa unotice kama hapa conversation kuna vile shabo nafaa kuacha kuongea na mse. Unaona vile unaweza notice kuna wase sasa hawajuangi. Unaona? Unaona wase wenye unakuanga nao wanakuirritate hao.
So uko tu 180 tu.
Hawajuangi ati hii. Hawajuangi ati manze kuna vile signs umenishow utaki kuongea na mimi, ya ioni. Ni kuchapa tu, kuattack na kuua.
Room ni blessing kama unaweza understand time yenye msi hata kwa call kuna time yenye mnaweza kuwa kwa conversation na msee kwa call ufeel mali tumefika imetosha, tumetosha kuongea na msee.
Si kila mtu hujua shit.
Kama msee mwingine anaweza notice akwambie ah sawa wazi ni fiti. Kuna msee hadi unamwambia wazi bado anaendelea, bro ni nini uelewi?
Mimi najua boy wangu fulani namuitanga OCS.
Hata umwambie nini sasa ndiye anaweka moto kuattack.
Mimi niko na wewe hapa.
Ati mpaka unashika unaambia ndakucall baadaye, lakini nilikuwa nasema kwani hii part ya call baadaye.
Nda call baadaye. Kwanza anaitikia. Ati si master sasa niko set, si nda call baadaye. Anasema ah sawa. Alafu lakini unajua ile mambo ulikuja bado. Hadi anaitikia kwanza anakuambia sawa sawa. Lakini ile kitu nini fulani ulikuwa ulisema nini alafu rada. Hiyo kitu ni gift.
Self awareness.
Lakini pia kuna hii kitu kingine pia mimi nanibo siku hizi na wasee wa bigi. Mimi na wewe si marafiki. Small talk za kipuzi.
Wazee wako na small talk.
Cheki, si lazima tukuwe na conversation na wewe. Mimi sikufeel hivyo venye unanifeel, unapata? Kama najua Trevor na sikujui, nikikaa msalimie Trevor, nikusalimie niende kuongea na Trevor. Sijui mbona una feel tunafaa kuwa tunaongea na wewe pia inakuuma.
Tangu majenzi wapigange maandamano siku hizi wazae wanatafuta ma small talk na majenzi sijui ni mbaya. As in chill bro.
Mi area hao wa small talk. Sasa kuna hao wenye yeye anafilia, anajua ni mfani. Ona akiwaona hapa.
Hiyo gonjwa ni mbaya. Hiyo kufikirianga wewe ni mfani.
Yeah, kukram hadi sheng words.
Akiwaona hapa anafeel tu we nataka kukuchekesha wewe.
Na utacheka saa hii. Tena huu unaua.
Leo tuko Aruta.
Eh?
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 Ucheki.
Kwani au ni wewe kizungu nini?
Unielewi? Nini mbaya?
Wewe ya Ruta.
Na wako hivyo, alafu si hata si issue ya wazae peke yake unasema hivyo. Tuseme tu mtu tu random tu mjuani naye, but mko tuseme mko na mutual friend. But mi na hatujuani, tuseme umekuja na best yako. Huyu best yako ni we unasikia kumkumbusha ona we ni best ya huyu.
Si hatumjui. But mimi najua Dan, mimi sikujui.
Mi na wewe sisi ni best.
Sasa huyo mwenye hujui ndio sasa anakuanga na Abanje 105, BBC 1 Extra.
Try hard hapo.
Anyamazi anakuattack na kuua.
Ni ile pressure uko unasema, ile pressure ya kufit in. Inakuwa real pressure yani.
Sense of belonging inasumbua wasee.
Unaweza feel iko affect, but iko na wewe deadly. As long as wewe ni human lazima itakukuta.
Sense of belonging inaweza kufanya mpaka feel watu wanakuchukia.
Unafaa sawa control.
Tuseme for example kwa hii mbogi tuko hivi watatu, tukitaka kubuy mzinga, kila msee utoe kama wewe unatoa so tatu, so tatu, so tatu. But kuna beshte yetu mwingine ni example, ndio maana imeanza na example.
Hiyo ni mzinga gani ya sotisa?
Lakini ni mzingine tu hiyo. Tukipiga hiyo lakini.
But wanasemanga ni smooth, bora tumetoa so tatu, so tatu. Ni smooth. But ni kali, ni kali.
Hapo tunadedi.
So tuko hivi watatu, si tu toa so tatu, but tuko na best yetu mwingine mmoja mwenye hatuangi so tatu, anatuanga kama 30 bob ama 40, ama siku amejikaza anatoa so, unapata.
Bro. Watu wanawezaje toa so tatu, so tatu monti utoe 30? Naweza kula mbata.
So yeye kwa life amejiweka position ya victim always, as in yeye ana belong to the weakest team.
Ile ni ule beshe mnajua ati ananga do.
Nakupata, nakupata.
So anakufanga nayo ni si hata mnajua sinanga job.
Mpaka design yenyewe mkitaka kwenda kulewa, tuseme mmeitana kulewa base fulani, yeye atasema hajakula, but kila mtu kwa hii mbogi ameshakula.
Nakupata.
Mimi si mnajua sinanga job
Unapata?
Nakudigi.
lakini sijadishi.
Ati mpaka anakwambia manze, si unitumie so tatu, si unajua sinanga job. As in, wewe ushachukua shida zako, umeanza kutuwekea shida zako.
Umekuwa victim sasa umeiembrace.
Alafu tukikucut off sasa hiyo sense of belonging inaanza kukuuma, una feel si tulikuwa arifu yako alafu tuka cut off. Ni venye tu kwa hii mbogi yetu na wewe utoshei, sisi ndio tunateseka more.
Kuna mse fulani nicheke alikuwa anasema hiyo story na friends wenye wako na watoi. Asema ilikuwa na mbo deadly juu msee kila time ana bring up tuseme kama kwa kazi for example, msee anafaa kuingia kazi. But sasa ati kufika on time. But sasa excuse yake ni unajua niko na mtoi, tuseme for example mimi ni single dad ama mimi ni single mother. But sasa unajua ni love sijui kufanya nini kuhusu sijui nini mtoi nini nini nini. Issue kama
So anatumia kama mtoi kama reason.
but sa issue kama hizi shida hizi, issue kama hizi as much as yes inaka hivyo watu wanafaa kuelewa ni issue yako, unanipata? Mtoto namba 1, mtoto ni wa nani? Ni wako.
Wako. Wako. Wako.
Wako.
Wako.
Wako.
Mtoto wako.
As in ni mambo zako hizo, hizo ni kiosk zako zi contain kivyako. Huwezi ni expect sasa mimi ni feel sasa tuseme niko na mimi ni boss, niko na 10 employees. Sasa wewe ni kutreat special kwa sababu ati hao wengine hawana watoto, wewe ndio uko na mtoto. Kila mtu akaa anafaa kuwa hapa by 8, kila mtu akuwa hapa 8. Mambo yako ya mtoto sijui nini hizo, kama unafaa kudeal nazo huko uzikifanya nini, hizo deal nazo uzisort. Hizo ni mambo zako hizo.
Nilikuwa na watch Paralympics za swimming. Msee ako na kamkono kafupi hivi, kana kakadeki. Lakini wana swim 100 meters. Tulia. Hiyo si point.
Ukisikianga deki una yani akili
Ushaona mtu uchi, si ndio?
ni nini?
Ni mfano. Like si eti ni deki, ni kama.
So msee kuja kutumia hizo vitu zenye zinamhappen kwa life yake kama reason ya kutofanya kukuwa efficient kwa kazi ni stupid excuses.
Hiyo ni reason yako.
Juu nilikuwa na check na watch Paralympics, sasa wako na different disabilities lakini wana compete
Kila mtu hapa ana give 100%.
vizuri tu.
So usiniambie yako ni 50 ati sijui juu huko bwana. Hiyo ni yako huko.
Mshacheki pianist mwingine huko Korea, sijui ako na four fingers.
Hiyo ni yako.
Bwana. Na ni pianist.
Na anaguza yani bro, achana na Sido. Sido ananioneanga tu. Anaguza tu yani na hizo zinakula tu clean.
Na anacheza tu vizuri tu kama msee ako na fingers zake zote. So usikuje kutuletea hapa ma reasons.
Si kila siku si yako ya kulia. Nilikutana na msee mwingine, si msee, alikuwa mdema actually, alikuwa amenimotivate.
So mdem si msee. Unaona? Inaanzanga hivi.
Hapana. Sikuwa wasee. Mdema alikuwa ananiambia mara mingi wasee wajuangi kucount how much God amewa bless ama how much wako rich, kwa sababu wanadhaningi gift of life ni common, as in ni kitu ya kawaida, as in wewe kuamka na kubreathe ni kitu ya kawaida. Napata ndio maana ukiuliza msee uko poa, ati kwanza ana hesitate kwanza juu anaanza kufikiria, oh, sina gas kwangu, sijalipa keja, sina stima, sina nguo za kutosha. So anakwambia hey, maisha ni ngumu. Lakini ukiweza kuwa msee mwenye anakuanga thankful daily, unaweza notice how much God amekubless, how much uko rich. Juu alikuwa ananiambia kama hiyo day, mi leo na feel leo kwanza mi niko richer than wasee wengi, kwa sababu number one, mimi situmii pipe ku breathe, mimi natafuna food, nimeamka nimeshawa, na pupu nimeshuta, una get?
Na pupu. Bwana. Hata leo morning niliambia mtu kupupu. Mi mwili yangu shajua by saa 4 kama sijapupu mi ni mgonjwa.
Juu
Unajua watu wanaikiwa sijui enema kwa matako hakuni.
mi nishaicheki msee fulani alikuwa anatembea mtaani akiomba wasee wamchangie, akitaka kususu ako na kabag hapa hivi, so anakafinya inaenda kwa hiyo bag, ndo anachange hiyo bag.
Tutumie tu kupupu.
Kuna kumbe hata kusimama kwa kona kunyora sieti ni kitu ya kawaida. Unafaa useme amen ukimaliza. Time unatingiza unasema asanti Bwana, asanti Yesu kwa kunipa.
Amen.
Juu walai kwa umeamka asubuhi already tu umeamka, hiyo ni gift. Alafu uko healthy. Aumi ati na mgongo sijui wapi, uko tu healthy.
Alafu unapanda matu unanunia sasa watu.
Acha sasa niende niandike kitabu.
Mi niko very rich venye unaniona hapa. Niko rich design naweza lewa.
Acha niandike kitabu. Mtanunua book yangu.
Every
Mbuku yako ni mbuku.
Nataka kuandika novel.
Zi. Wewe mwenyewe hata utasoma hiyo novel, so usituandikie.
Nataka kuita Death is Here. What utabuy? Death is Here.
Dabai juen best yangu.
Ah, usinisupport hivyo.
Support is support. Si uliambiwa hivyo.
Hapana. Niliambia msee kuna ngoma fulani nilisikia kwa stories, nikamwambia hii ngoma ndio msee aweke kwa stories, anajua msee ameimba.
Support is support.
Hajaweka hii ngoma kwa sababu ni kali. Najua mwenye hii ngoma ni nani? Ni Trevor, ndio maana nimeweka kwa stories. Mimi sitaki support kama hiyo.
Unataka gani?
Support juu ni kali. Usi support juu unanijua.
Si ndio nataka kuongeza hapa. Utanisupport. Eh? Nini? Every excuse you give is a lesson missed.
Hey.
Eh? Every war you fight
Is a battle won.
is a yeah.